Mimi naitwa Edna Joseph Nyata, ni mmoja kati ya wafanyakazi wa mwanzo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Wakati naingia katika Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tulikuwa wafanyakazi 12 na mimi nilikuwa ndio wa 13. Na kipindi hicho benki haikuwa hapa Kinondoni Acacia Building, ilikuwa Samora Tower pale ghorofa ya 7. Kwa sababu nilikuwa ndo HR wa kwanza na pia nilikuwa ndio afisa wa kwanza, hakukuwa na ofisa hata mmoja. Kwa hiyo ilinibidi mimi kufanya majukumu ya watu watatu ama wanne. Nilikuwa nafanya kazi za HR, nilikuwa nafanya kazi za records management, nilikuwa nafanya kazi za office assistant, lakini pia nilikuwa nafanya kazi za administration mpaka pale ambapo staff wa hizo nafasi waliweza kuajiliwa. Na tulikaa pale Samora Tower kwa muda, na baadaye management iliweza kutafuta jengo na tuliweza kuhamia Acacia Building ambapo tupo mpaka leo.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amenipa kuiona siku ya leo. Kwa kweli TADB kutimiza au kufikia miaka 10 na mimi nipo TADB kama mfanyakazi aliyeajiriwa miongoni mwa wale wafanyakazi walioajiriwa wa kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilipojiunga na TADB, nilijiunga kwenye nafasi ya katibu makususi. Kwa Kiingereza wanasema ni executive assistant. Hii ni nafasi ya secretary ya juu, kwa hiyo unafanya kazi na ofisi ya mkurugenzi mtendaji. Nilipata neema, naita neema kwa sababu ni neema ya kufanya kazi na wakurugenzi watendaji wakuu wawili. Yule wa kwanza aliyeanzisha taasisi, na baada ya hapo alipostaafu nikaendelea kuhudumia ofisi ya mkurugenzi mtendaji, nikafanya kazi na mkurugenzi mtendaji wa pili.
Shughuli za benki kwa maana kukopesha tulianza mwaka 2016, na mimi wakati najiunga nilijiunga kama afisa tathmini na ufuatiliaji wa mikopo. Kwa Kiingereza tunaita monitoring and evaluation officer. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kusimamia miradi ya kilimo na ufugaji baada ya kuwa imepokea mitaji au mkopo kutoka benki, kuhakikisha zile fedha zinatumika kulingana na malengo yalikuwa yameidhinishwa na benki. Kwa tulianzia hapo. Sasa katika kipindi cha miaka 10 kumekuwa na mabadiliko mengi sana ambayo mimi nimeyashuhudia, yako ya kitaasisi na yako ambayo yalikuwa ni binafsi.
Mimi nafanya kazi kitengo cha hazina cha benki hii na nilikuwa mwajiriwa wa kwanza katika hicho kitengo. Na mpaka kwa kipindi cha kama miezi 7 hivi kulikuwa hamna hata mkurugenzi, nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo pale niliweza kuanza kuandaa sera za idara yetu. Lakini sasa kama nilivyosema, hii ni Benki ya Maendeleo ya Kilimo, ni taasisi ya maendeleo ya kifedha, na mimi nimetoka benki ya biashara. Hapo sasa hivi vitu viwili vinapishana, na uzoefu niliokuwa nao kutoka benki ya biashara sio kitu ambacho niliweza kuja hapa na kukifanya tu kama tulivyokuwa tunafanya. Kwa hiyo ili kuandaa hizi sera na miongozo ilinibidi nisome sana. Cha kwanza kabisa, ilinibidi nisome sheria ya Benki Kuu inayoongoza taasisi za kifedha za maendeleo. Sheria hii ni tofauti kabisa na sheria inayoongoza benki za biashara. Vile vile hapa nchini kuna benki mbili tu za maendeleo. Kuna TADB na nyingine iko kule Mlimani City, TIB DFI. Kwa hiyo ukitaka kujifunza, ina maana utafute taasisi nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo na hiyo niliifanya nikijaribu kutafiti kujua, okay, nimeshajua sheria inasema hivi, lakini inafanyikaje? Kwa hiyo ilibidi nijitahidi kufanya utafiti, benki hizo komavu huko nje ya nchi ya Tanzania wanafanyaje hivi vitu tunavyotakiwa kufanya. Na niseme pia hiyo changamoto iligeuka kuwa fursa kwangu, kwa sababu kupitia usomaji niliofanya, utafiti niliofanya, niliweza kuelewa vizuri tofauti kati ya benki ya maendeleo na benki ya biashara.
2016, mwezi kama Oktoba tuliweza ku relaunch website yetu.
iende sasa kwa watumiaji waweze kujua huduma za kibenki ni zipi, mahitaji, products. Na hapo hapo pia tukaanza kuautomate mifumo ya ndani, mifumo ya utoaji wa namba ya reference, mifumo ya utoaji wa uhifadhi wa taarifa kwenye shared folder resources. Na hapo hapo pia tukajiunga na mfumo wa kimataifa wa malipo, nafikiri unajulikana kama Swift. Ukisikia mtu anamwambia Swift payment, hapo ndo tulijiunga na tukajiunga pia BOT kupata zile huduma inaitwa TIS services, ambayo inaruhusu malipo kati ya benki na benki ndani ya nchi 2016, ambayo hiyo yote sasa ilipelekea benki sasa iwe na uwezo wa kufanya malipo, na tulifundishwa na wataalamu kutoka Ubelgiji na hatimaye tukaanza sasa kufanya malipo, tukawafundisha wadau wengine wa ndani, wateja wetu wa ndani, kitengo cha finance, na wakaanza kutumia. Kwa hiyo kutoka 2016, 2017 tukaanza kutengeneza mfumo mmoja mmoja kulingana na uhitaji uliopo. Tukaanza mfumo wa mikataba ambao ilikuwa tunapokea mikataba, mikataba iko scattered, reference ya mikataba. Nafikiri unajua hii ni benki ya kilimo, scope yake ya wateja ni kubwa zaidi. Unajua kilimo kimerecruit karibu 61% nchini. Kwa hiyo mikataba, uchakataji wa mikataba, upatikanaji wa mikataba ulikuwa changamoto. Kwa hiyo tulitengeneza mfumo contract management system ambayo ilikuwa inarahisisha upatikanaji wa mikataba ya wakulima, wateja, stafu na hata ya huduma.
Challenge kubwa ilikuwa ni kwenda kufanya study kwa wakulima pamoja na maafisa wa benki, kwa sababu kumbuka kipindi hicho benki inaanza, nadhani ndio ilikuwa benki ya kwanza ambayo imeenda kudili moja kwa moja na wakulima kwa kuwezesha mikopo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna modo maalum ya tunawakopeshaje wakulima. Kwa hiyo maafisa walikuwa kila muda wanaumiza kichwa, yani tunaanzaje, tunawapa pembejeo au tunawapa fedha na tunawapaje? Kwa sababu wakulima wengi walikuwa, wakulima wa Tanzania wanajulikana, wengi ni wa kipato cha chini, wengi ni hali zao kifedha tuseme, yani walikuwa wanalima kwa ajili ya chakula zaidi, sio kwa ajili ya kibiashara. Sasa benki imekuja kwa ajili ya kuwabadilisha ili watoke kwenye chakula waende kwenye biashara. Benki ilianza kwa kuwapa wakulima fedha. Sasa ukumbuke unampa mtu fedha ambaye hali yake kiuchumi iko ndogo, badala ya kupeleka shambani anaenda kula yeye na familia yake. Kwa hiyo ilitupa challenge, unapeleka leo hela unawapea wakulima, kesho unakuta sherehe kijijini, walonunua baskeli, walonunua pikipiki, yani oya oya kijijini ilikuwa na sherehe. Sasa ile ikawa inatutisha pia, kwa sababu kama hela haiendi shambani tunavyotaka, ilikuwa inaenda kwa mambo mengine, ikawapa pia picha maafisa wetu kubadilika. Sasa waliporudi ndo ikaja na azimio kwamba sasa haitatoka keshi tena, itakuja na mfumo wa pembejeo.
Wakati na join hii benki ilikuwa ndio imeanza, ilikuwa ni benki changa sana. Nilipo join, mkurugenzi mtendaji alikuwa Bwana Thomas Samki, na jukumu kubwa lililokuwepo kwa wakati huo ni kuhakikisha kwamba benki inapata leseni yake kutoka Benki Kuu na kuhakikisha uzinduzi wa benki unafanyika kwa wakati uliopangwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kipaumbele ya kazi zote tulizokuwa tunafanya ilikuwa ni kufanikisha kupata leseni na uzinduzi.
Kipindi hiko chote tumeingia hii benki ikiwa ina mifumo michache, mfumo wa mawasiliano ya email, server iko moja, ipo juu ya kabati, hatuna hata server room. Watu wote tunakaa kwenye one pool. Ulinzi wa mifumo haueleweki, mifumo iko wide open, mgeni yote akija anaweza akajua mfumo huu, mifumo yao ikoje, ni rahisi kuwa compromised. Lakini over the years tumekuwa sasa tukifuatisha na miongozo ya serikali ya kutransform benki na miundombinu ya TEHAMA, tukatengeneza kituo chetu cha taarifa inaitwa data center, ambapo kwa mwongozo wa serikali ya awamu ya tano kipindi kile tulifungua kituo chetu pale Kijitonyama, ambako tukaweka vifaa vyetu pale, na kupitia ofisi ya waziri mkuu miradi mbalimbali. Nafikiri kipindi kile kilikuwa ni project ya MIVAF, ilisaidia kufanya investment ya miundombinu, kulipia database, Mfumo wa kibenki, vifaa, computers, servers ambayo ilitumika sasa kuwa kama ndio stepping stone katika kuanza sasa kurevolutionize utendaji wa kibenki katika nyanja ya teknolojia, iweze kuwa effective, benki iweze kutoa services zake zaidi na kwa urahisi.
Naweza kusema kwamba benki imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, hatukuwa na ofisi za kanda, lakini sasa tuna ofisi 8 za kanda. Lakini pia kama HR tumeweza kuongeza idadi ya staff kutoka staff 13, lakini sasa hivi tuko staff 137. Lakini pia kuna maendeleo mbalimbali yamefanyika. Sasa hivi tuna baraza la wafanyakazi ambao ni chombo muhimu kati ya kuunganisha staff na management. Lakini pia naweza kusema utendaji kiujumla umekuwa mkubwa sana.
Mwaka 2016 tulianza kutoa mikopo kila mikoa. Kwa hiyo mikoa mingi, kwa mfano upande wa Iringa, mkoa wa Iringa na mikoa mingine tulianza kupata wateja kwa ajili ya mikopo. Na baada ya benki kukua, ilibidi tuanze kuautomate kila idara.
Tena kuja kujiunga na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, msukumo mkubwa ulikuwa ni kutaka kufahamu zaidi ujuzi, kupata ujuzi tuseme wa namna ya kukopesha miradi ya kilimo ambao niliiona kwenye benki nilikuwa nafanya kazi kuwa ilikuwa ni changamoto kidogo. Benki za biashara nyingi kwa wakati huo zilikuwa zina changamoto kubwa ya kuelewa namna ambavyo miradi ya kilimo inaendeshwa. Kwa hivyo huduma za mikopo walizokuwa wanazitoa mara nyingi zilikuwa zinapishana na misimu ama mizunguko ya shughuli za kilimo zinazofanywa. Kwa mara nyingi utakuta wale ambao walikuwa wanakopa, walikuwa na miradi ya kilimo, walikuwa wanapata changamoto kwenye namna ambavyo wanatakiwa kufanya marejesho, hasa ukizingatia miradi ya kilimo mingi unakuta kwa sababu ni ya msimu, mtu anachukua mkopo ambao akiwa benki ya biashara analazimika kulipa labda kwa kila mwezi mara moja au kila baada ya miezi miwili, tofauti na mzunguko wa mradi wake, labda unahitaji miezi 6 mpaka miezi 8 kabla hajaanza kupata chochote shambani na kuweza kulipa marejesho. Kwa msukumo wa kwanza ulikuwa ni nilikuwa naamini nikijiunga na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ningepata huo ujuzi ambao ungenisaidia kuhudumia wakulima wengi zaidi, wafugaji na wavuvi, lakini pia mimi binafsi ingekuwa ni sehemu ya kupata ujuzi ambao baadaye nitakapofikia ukingo wa kuwa mtumishi ningeweza kuutumia kwenye kufanya miradi binafsi mimi mwenyewe. Kwa msukumo wangu mkubwa ulikuwa ni huo, lakini wa pili ulikuwa ni kutafuta namna ya kuacha alama. Kwa nini? Kwa sababu Benki ya Maendeleo ya Kilimo wakati huo ilikuwa ndio kwanza inaanza. Kwa sisi tulikuwa ni kati ya wafanyakazi wa awali kabisa kuingia Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kwa hivyo niliona ilikuwa ni fursa mahususi ya kuacha alama yangu kama ningehudumu kwa muda mrefu, na ninajivunia mpaka sasa benki inavyoenda kuadhimisha miaka 10 ya utendaji kazi, na mimi ni kati ya watumishi wachache ambao tumedumu katika kipindi hicho chote.
Kabla tulikuwa tuna, kwa sababu ya ufinyu wa miundombinu ya TEHAMA, tulikuwa tunategemea tunafanya kazi kwa ushirikiano na benki partner banks. Tulikuwa tunafanya kazi na TIB. Sasa hivi ikafikia hatua sasa tunahitaji tuweze kuendesha wenyewe mfumo wetu wa kibenki, tu maintain wateja wetu wenyewe. Kwa hiyo mchakato ukaanza 2018, 19, process ilikuwa ndefu, tukatengeneza mifumo ya ndani ya kutoa huduma, intranets na other services. Pia benki imetujengea uwezo, hatukuingia hivi hivi na ujuzi wala uzoefu. Wengine tumekuja fresh na different experience, hatukutokea kwenye banking sector, tumetokea kwenye private sector. Kwa hiyo benki pia time to time ikawa inatufundisha namna bora ya kujifunza. Nakumbuka 2017 nilipelekwa Morocco kujifunza namna ya benki za maendeleo zinafanyaje kazi. Kumbuka hii ni benki, kuna benki mbili tu za maendeleo hapa Tanzania. Ni benki ya uwekezaji TIB na benki ya maendeleo ya kilimo TADB. Kwa hiyo kujifunza namna gani kilimo kinaendeshwa kwenye upande wa TEHAMA, ilibidi tupelekwe Morocco tukajifunze kwenye Agricole, inaitwa Credit Agricole, benki kubwa kabisa ya maendeleo nchini Morocco ambayo inasapoti nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo tulijifunza kule mifumo, ya kuscore wakulima, kuona namna gani wanakidhi vigezo, na ilitusaidia na tulikuja kusaidia benki. Kwa hiyo 2020 21 tukaanza mchakato wa kutengeneza mfumo wetu wa kibenki, core banking system. 2021 tukaanza rasmi kutumia mfumo wetu wa benki.
Wakulima vile vile wamepata maendeleo. Tuna miradi ambayo sasa hivi tulivyoanza nayo, mimi mwenyewe nilikuwa binafsi nilikuwa naona mtu alivyoanza, ni mkulima unavyoanza naye, labda ameanza na banda moja la kuku lina kuku 1000. Unaona, naongelea wakulima ambao mimi mwenyewe binafsi nawajua, lakini sasa hivi kuna mkulima alianza kukopa milioni 500, sasa hivi anachukua zaidi ya bilioni 3 na ana mabanda ya kuku ya kisasa ya kutosha, na tulianza naye akiwa chini tu. Kwa hiyo kimfumo benki imebadilisha wakulima wengi kutoka kwenye mfumo wa kawaida wa maisha hayo ya kutengeneza kitu cha chakula tu, yani kwamba analima anaweka kwenye ghala kwa ajili ya chakula, kwenda kwenye biashara. Kuna wakulima sasa hivi wanafanya biashara. Kwa hiyo anakopa, analima, anavuna, anauza, anarudisha hela benki. Na benki imekuwa hivyo mpaka wakulima wengine hata akipata hasara benki bado inamwezesha kumkopesha kwa sababu imetoka naye mbali na fahamu mfumo wake wa mikopo alivyoishi na benki.
Namshukuru Mungu kama ambavyo TADB imeendelea kukua na mimi nimekua. Mara ya kwanza nilipofika hapa tulikuwa wafanyakazi wachache mno, ilikuwa ni taasisi mpya ndo kwanza imeanza. Kwa hiyo vitu vingi tulivianzisha sisi wenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia nilihusika katika labda kuweka mfumo huu sawa na mfumo huu katika kuanzisha taasisi. Na ilikuwa ni jambo la baraka kwamba tulikuwa wachache mno. Nadhani tulikuwa kama sijakosea wafanyakazi 22 kwa kipindi hicho, na tulikuwa na niseme tu makao makuu peke yake, na tukawa na tawi la Eastern Zone.
Katika kipindi ambacho nimeingia hakukuwa na vyama vya kushikana mikono vya wafanyakazi. Kwa nini? Kwa sababu labda uchache wa wafanyakazi uliokuwepo ulikuwa haupelekei watu kuwa na ulazima kuwa na vyama vya hivyo. Siku hizi vipo, tuna kitu tunaita TADB Community Group ambayo kimsingi ni chama kinachowasaidia wafanyakazi kushikana mikono wakati wa majanga. Pamoja na kwamba mwajiri anatusaidia pale ambapo unafiwa labda na mkeo, unafiwa na mumeo, baba mzazi au mtoto wako, bado mwajiri anakushika mkono, kukupa mkono wa pole. Lakini tunatambua kwamba tunafanya kazi na au tunaishi na watu wengine, ndugu zetu, mtoto wa shangazi wa nani. Kwa hiyo ule mfuko umekuwa ni chachu, umewasaidia wafanyakazi wengi kuwashika mkono na kuwafariji pale ambapo wanakuwa na changamoto. Lakini tumekuwa tuna associations nyingine kama club ya mazoezi. Na bahati nzuri kwenye ofisi ambayo mimi nahudumu hapo nje kwenye parking, mara nyingi sana kumekuwa kuna watu wanaotoka makao makuu wanakuja kushiriki na sisi kufanya mazoezi. Kwa hiyo utaona kulingana na mahitaji ya kulingana na ukuaji wa taasisi imepelekea kuwa na mahitaji ya wafanyakazi yaongezeke. Kwa hivyo katika hiko kipindi pia benki na yenyewe imelazimika kutengeneza mazingira kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanafanya kazi zao kwenye hali ambayo wanaendana na taasisi nyingine zinazofanya ambazo zimekuwa.
Benki yetu ilizinduliwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na katika hotuba yake ya ufunguzi alituaga kwa sababu alikuwa anakaribia kumaliza muda wake, na akatuambia nimewaachia Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kwa hiyo mimi naona kweli alitoa zawadi kubwa kwa taifa na nafurahi kuwa sehemu ya hiyo historia.
Nichukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Bwana Frank Nyabundege pamoja na management yake kwa kazi nzuri ambayo wameifanya.
Miaka 10 ya TADB.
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 KilimoKinaBenkika.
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 KilimoKinaBenkika.